Ndugu zangu, nimefika hapa leo kwa ajili ya ajenda ya umeme. Mambo mazuri mnayoyaona hapa sio Nyasa peke yake, ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Tanzania nzima. Tanzania nzima kuna vijiji zaidi ya 12,000 na leo tunapozungumza vimebaki vijiji chini ya 151. Vyote vinapata umeme kwa sababu Mheshimiwa Rais amejidhatiti kufanya hivyo. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha taasisi na maeneo yote ya muhimu kwenye kata na maeneo ya kijamii yanafikishiwa na miundombinu ya umeme ili tuweze kuboresha tija kama kwenye taasisi za elimu, lakini utoaji wa huduma kwenye taasisi zingine kama vituo vya afya na zahanati, lakini vile vile kwenye jamii kuweza kuboresha mazingira ya kiuchumi ambayo yataboresha maisha ya wananchi wetu. Kazi nzuri hii inayofanyika tayari, TANESCO na REA wamejidhatiti maeneo ambayo yanapitiwa na mradi ambapo kuna taasisi za kijamii ikiwemo shule, zahanati, vituo vya afya, makanisa na nyumba zingine za ibada, misikiti, yote tunafikishia umeme ili kwa ajili ya kuboresha huduma za kijamii katika taifa letu. Nataka niwaambie kazi hii haijaishia hapa. Ilikuwa ni lazima tuanze kwenye vijiji ndivyo twende kwenye vitongoji. Kwa hiyo serikali imejipanga. Tunapoenda kumaliza vijiji, tunavyo miradi ya vitongoji ambayo imeanza, na hata hapa Nyasa tunao mradi wa vitongoji 30, lakini na mbunge ana vitongoji vyake 15, lakini vile vile tuna mradi mkubwa wa vitongoji unakaribia kuja. Kwa hiyo niwahakikishie maendeleo ni hatua, vitongoji vyote hivi vitapata umeme, ni kwa sababu tu ni lazima tufanye hatua kwa hatua, lakini mipango iko, mikakati ipo, na serikali inatafuta fedha tuweze kufikisha huduma hii kwenye kila kitongoji.